Chama huyo.
Tayari.
Chama pia alisumbua ya jamani, kumbe kweli. Ishapita. Ile game ilikuwa tafu ile.
Wewe acha tu mwanangu, sikutarajia kama kitu kama kile kitaenda kutokea.
Ile hatari. Ila ndugu yangu. Bwana, hapa kuna jambo hapa linaniumiza kichwa sana ndugu yangu. Jambo lile la mzee amekuwa mkakisi kweli kweli. Yaani anatuambia kwamba sisi tuishi hapa kijijini bila tusiongoze demu, tusio na wanawake, swala ambalo haliwezekani. Na hiyo watu wa kiume tushakuwa. Unaona bwana? Ndio. Swala la kutuambia sisi tusio na mahusiano na wasichana kijiji hiki na kwa swala gumu. Alafu sasa hivi ishakuwa ni gumzo nyumbani, tukirudi maneno ndio hayo, tukifanya hivi maneno ndio hayo. Yaani fika kipindi anatuchimbia mikwala. Unajua mikwala? Yaani ukiingia kauli ndio hiyo hiyo. Ukitoka yani neno yani imekuwa tu mashi mpaka kero rafiki yangu. Unanicheka au
Sikucheki Pazi. Ukiona mzazi anaongea vitu kama hivi, umeona bwana. Unajua kuna vitu ambavyo ameviona mbele. Lakini wewe ni mwanaume bwana. Na kama wewe ni mwanaume fanya, lakini kuwa makini na mzee wako. Umeona bwana. Na kama si wanaume hatuwezi kukaa bila nini? Bila mwanamke. Kwa hiyo cha kufanya, yani fanya vitu vyako, lakini jifiche, babako asijue.
Hilo wazo la kufanya mambo yangu bila baba yangu kujua hata mimi nilikuwa nalo. Lakini ninachojiuliza, naweza kufanya mambo yangu kwa siri bila baba kujua, au sio? Ila huko katika chimbo lenyewe huko ikatokea la kutokea, inakuwaje? Kwa sababu ujue mzee anaweza kukwambia bwana kitu fulani usifanye, huwezi kujua na maana gani. Yaani changamoto ndio inakuja hapo kaka.
Tayari sana. Kama ndio hivyo basi kasikiliza matakwa ya babako anasema nini. Je, kuna nini mbele ambacho kitaenda kutokea?
Hiyo nao ngumu. Kukaa tu bila na magani. Ila hapo nimeshika wazo moja hapo. Ila kujificha hiyo kuwa makini iko ndio kitu cha msingi. Lakini kukaa hivi hivi kaka, sio kweli.
Ndio fanya hivyo sasa. Mimi nakujua wewe mzee wa matotozi. Alafu itokee tu ile kifofo tu mzee hapo zuie.
Wewe tena kusikiliza maneno ya watu.
Pata Bushoke sasa. Umepata bushoke. Bushoke. Utapata bushoke tena.
Mume wangu,
Naam.
kuna kitu kinaniumiza sana kichwa na kinanivuruga kwa kweli. Kila siku mizozo na wanao. Kwani kuna nini kinaendelea?
Yangu. Katika hichi kijiji kina mambo mabaya sana yamejificha kwenye panzia. Mimi nawalinda wanangu na mambo mabaya yamejificha tu chini ya panzia. Kwa mimi nawalinda wanangu, sihitaji wapate mabaya. Ninachogombana na wanao au wanetu ni mahusiano na watoto wako. Mimi najua mengi sana kwenye hichi kijiji, ndio maana nawalinda wanangu.
Sasa sawa, unawalinda wanao, wale washakuwa ni watu wazima, unahitaji kuwalinda watu wazima. Na kuna nini ambacho kitaka kutokea au kimetokea? Nataka nijue mume wangu, tafadhali.
Nisikilize mke wangu.
Wakitaka mke watakushauri wewe na mimi baba yao. Tutawatafutia mke hata kijiji cha pili. Hata mimi ndio maana sikuona sikuolea kwenye kijiji hichi. Umenielewa?
Mimi bado sijaelewa kabisa.
Funga kuni mke wangu. Funga kuni mke wangu twende. Ehe, nyembwa. Nisikilizeni kwa makini. Huo malaya mama yenu aliokurisisheni sasa umekupa nini kichwani? Sihitaji kuwaona mkiwa karibu na wanangu. Mmenielewa? Na leo nimekuja kuwakanya. Sijui mmenielewa eh? Mmenijua vizuri hapo?
Kwani sisi tumefanyaje?
Mlichokifanya kuwa karibu na wanangu. Mzee leo siku ya kwanza. Siku ya pili. Hata basi tucheze pale za nyumbani zile. Hapo kutoka na kwenu.
Mbona mmechoka hivyo? Ha? Mmepigana eh? Ila
Hapana mama, tumekutana na Ndembo huko njiani, ametusema sana.
Ndembo
Ndio mama. Na ametutishia maisha. Na amesema akituona na wanaye atatufanya kitu kibaya.
Ha? Mpaka afikie hatua hiyo yeye kama nani? Sasa nimekusikieni. Kafanyeni shughuli zenu. Mimi nitaonana na huyo Ndembo. Yaani huyu Ndembo afike hatua ya kuwasimamisha watoto wangu njiani na kuambia waepukane na watoto wao. Yeye kama nani? Eh? Ndembo anajiona nini kwanza? Sasa siku nikimuona atanitambua mimi nani. Maana anajivuna sana huyu. Hivi wewe Ndembo unajivuna nini kwanza? Na huyu aliyekupa ruhusa wa kuwasema watoto wangu mimi ni nani? Sina kuuliza. Alafu kwenye huu mji watu wote wakuogope wewe. Kwa hicho kinduma chako kidogo tu ulichokuwa nacho. Ndio unatupigia sababu kila mmoja unampalamia kichwani, si ndio? Sasa nisikilize wewe mzee. Sikuogopi kwa chochote na lolote unalotaka kulifanya. Mimi niko tayari. Na ukichelewa nitakuanza mimi.
Ah. Sasa umeshakuwa na umeota meno ya juu. Tukutane uwanjani.
Sina shida. Nyie nisikilizeni kwa makini. Sihitaji watoto wangu mwafuatilie. Mukome tabia ya kufuatilia watoto wangu. Mnanielewa? Tena sitaki tu. Mmenielewa sijui? Na hapa kwenye kijiji chote hiki hamkuona wanawake, mmeona watoto wangu mimi tu eh? Na tena kuanzia hii leo Sihitaji nisikie kama nyinyi mnanifuatia watoto wangu wakinija kunipa mashtaka. Tutaonana mimi na nyinyi.
Mama.
Mmenielewa sijui?
Mama. Una uhakika basi nafuatilia watoto wako?
Na ndio maana ninaongea kwa sababu nina uhakika huo. Na mpelekeni ujumbe huyo mbwa baba yenu. Simuogopi kwa chochote, japokuwa najifanya yeye ndo kidume kwenye kijiji hiki.
Lakini mama, sisi hatutembei na mabinti zako.
Mwandawazimu, sijitambui. Nimesema hivi, sitaki watoto wangu mwafuatilie, na ujumbe mpelekeni huyo mbwa baba yenu. Simuogopi kwa chochote. Na wala kuulizia mbinguni wala hapa. Wote tumekuja kukutana hapa hapa. Simuogopi chochote, pelekeni ujumbe. Kama vipi mkiwaona mbele. Mnanielewa sijui? Na huu ujumbe pelekeni kwa huyo mbwa baba yenu. Mimi siwezi kumuita baba. Namuona mbwa tu kama mbwa wengine. Na simuogopi kwa chochote. Akuulizia hapa wewe wala akuulizia mbinguni. Kila mmoja kaja kujifunza huku. Mmenielewa sijui?
Toka.